Mashindano ya 14 ya michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo yanatarajiwa kufanyika katika jiji la Mombasa. Michezo hiyo imeratibiwa kuanza tarehe 6 Desemba huku nchi 8 tayari zikithibitisha ushiriki wao. Mwanahabari wetu wa michezo Nzuki Alan na taarifa zaidi.
Kenya imeidhinishwa rasmi kuwa mwenyeji wa makala ya 14 ya michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo yatang'oa nanga rasmi tarehe 6 Disemba jijini Mombasa.
So Minister Murkomen being here is a testament that the executive is going to ensure that all the facilities are ready, the security is optimum, and the games will go on flawlessly.
Wabunge kutoka nchi 8 tofauti wanatarajiwa kushiriki. Mataifa hayo ni pamoja na Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Sudan Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Shirikisho ya Somalia.
And this morning, Mr. Speaker, I inaugurated the committee and a secretariat in the ministry that will deal with matters gender-based violence in sports.
Michezo hii imeratibiwa kufanyika katika uwanja wa Barani Sports Club, huku michuano ya kandanda ikifanyika katika uwanja wa kisasa wa KPA. Isitoshe, chuo cha mafunzo ya walimu cha Shanzu, Aga Khan Academy pamoja na uwanja wa Ronald Ngala zimebainishwa kama viwanja rasmi vya mazoezi.
Clearly well that Tanzania and Uganda have qualified for the Africa Cup of Nations, and you might need to have a very long conversation with those two teams. So I have some musical instruments for the Honorable, Right Honorable, and the Honorable CS, and also the Bunge Sports Co-Chairperson, so that in case Uganda comes up with a lot of noise, you will extinguish their noise with this.
Michezo hii ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mashindano ya kila mwaka ambayo yanalenga kuleta wabunge tofauti kutoka nchi tofauti kushiriki katika michezo kwa lengo la kujenga ushirikiano wa kikanda. Nzuki Alan, TV47 Michezo.